Katika maelezo ulitueleza kuna mkanganyiko kidogo hapa baina ya zikikutana ibada mbili, ibada ya Juma na ibada ya Idi. Lakini kuna wengine wanasema ibada ya Idi ikiingia, kama Idi imekutana ya Ijumaa imekutana na Idi, basi ukiswali Idi haina haja kuswali Juma. Au ukiswali Juma una haja kuswali Idi. Lipi la kuambia katika elimu kama hii?
Tayeb, umeniuliza swala muhimu sana na ni swala ambalo pia limezungumzwa na wanachuoni. Inapokutana Idi, inapokutana na Ijumaa, kwanza Ijumaa ni fardh, tena fardhu aini, ama Idi ni sunna. Kitu wanachochanganya watu, na nimeiona pia katika tafsiri ya al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad bin Abu Bakar bin Farih Al-Qurtubi Al-Ansari, katika tafsiri yake ameeleza alipokuwa anazungumzia masala ya Idi ikikutana na Aljumaa, ameeleza kwamba Idi haiwezi kuipomosha Ijumaa.
Ya salam.
Ijumaa ni faradhi na Idi ni sunna. Kuna ile hadithi ya Sayyidina Uthman aliwaruhusu, ilikuwa siku ya Idi na wanasema ni Idi al-Adha, aliwaruhusu ahli al-awali. Ahli al-awali ndio waliruhusiwa, akawaambia zimekutana na Idi mbili, anayetaka kusubiri Ijumaa asubiri, anayetaka basi akishaswali Idi basi. Walioruhusiwa ni ahli al-awali. Ahli al-awali ni watu wa vitongojini. Walioruhusiwa pale ni watu wa vitongojini. Kuna watu walikuwa wanakuja kuswali Idi pale Madina, lakini wanatoka awali, ni vijiji vya mbali, arba'atu amyali au thalathu amyali, wanasema ni maili 4, maili 3 mpaka maili 4. Wale watu wa vitongojini ndio waliokuwa wameruhusiwa. Akawaambia anayetaka, maanake wamekuja kuswali Idi pale, anayetaka kusubiri Ijumaa asubiri, wale ahlul awali. La hataki basi akiswali Idi aenda asiswali Ijumaa. Wale waliokuwa wameruhusiwa sio wakazi wa mji. Kwa wakazi wa mji lazima wasali Ijumaa kwa sababu Idi ni sunna. Sunna haiwezi kupomosha faradhi, na ndio kauli ya aimatul madhahib, akiwepo al-Imam Abu Hanifa Nu'man bin Thabit, akiwepo al-Imam Malik, akiwepo nguli wa fiqhi Muhammad bin Idris Shafi'i, na yeye amesema hivyo kwamba Idi ni sunna, haina uwezo wa kupomosha Ijumaa.
Ya salam.
Ahli al-awali, angalia neno ala pale, ndo mahali watu wamebugi pale. Nimetumia lugha ya sasa kubugi, nadhani vijana watanielewa vizuri sana.
Yeye tumekupata vizuri.
Wamebugi ahlul awali. Ahlul awali, angalia. Na sasa hivi elimu imekuwa nyepesi, ingia hata kwenye simu yako mwalimu, Google pale, andika al-awali uone tafsiri yake. Ni qura, vijiji vya mbali. Wale ndo walikuwa wameruhusiwa wao waache kuswali Ijumaa, wakishaswali Idi waende, kwa sababu kwanza hawakuwa wanalazimiwa na Ijumaa. Wanaolazimiwa ni wakazi wa mji ndio wanalazimiwa. Wale ahlul awali ametoka arba'atu amyali, maili 4, amekuja kuswali Idi hapa, wakapewa ruhusa wale wakitaka kusubiri Ijumaa wasubiri, la hawataki kusubiri waondoke. Sasa watu wamekuja kuchukua kauli ile, hata wakazi wa mji wanaacha Ijumaa, wanasema iliruhusiwa. Walioruhusiwa ni ahli awali, mwalimu, watu wa vijijini, tena vitongojini huko mbali, ndo ahli awali.
Ni watu wa vijijini mbali, ndani ndani huku hakuna msikiti.
Na haya maneno sio ya kwangu, nimenukuu tafsiri ya Imam Qurtubi, Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Abu Bakar ibn Farihi Al-Ansari Al-Khazraji al-maarufu bi Imam Qurtubi, amejaribu kufafanua eneo hili vizuri sana.
Ya salam.
Ahli al-awali ni watu wa vitongojini. Bahati mbaya watu wa huku kwetu wakazi wa mji kabisa, anasema Idi ikikutana na Ijumaa akiswali Idi basi. Idi ni sunna, utaachaje faradhi uswali sunna peke yake mwalimu?
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesikia ni maneno mazuri haya. Huyu ni mwamba huyu ambaye anapatikana hapa Masawi, katika wilaya ya Kondoa. Ni mtu ambaye kwa kweli anaelimisha jamii kwa kupitia maelekezo ya Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhabib, Mungu akuhifadhi na Mwenyezi Mungu akubarikie, kwa sababu leo kwanza umeondosha utata kwamba watu wakasome, na maneno yako yote unaeleza Qur'ani na unaeleza hadithi, Lakini licha hadithi tu unaeleza wale wapokezi wa maneno yale.
Amina, tuhifadhi sote. Naam. Tayeb.
Kama ulivyosema nenda katazama mahala fulani. Kwamba mtu anatakiwa akafungue mahala pale, kama unazungumza urongo akakutana navyo. Yaani usibishe tu kiubishi ubishi, soma maneno yale. So bahati nzuri umesema maneno sio ya kwako. Na ni kweli nimeona hapa katika mazungumzo yako yote zaidi ya yale ya kwako umeniambia tu karibu. Yale ya tu karibu ya karibu yale ni ya kwako.
Karibu sana.
Lakini yote ulioeleza ni maneno ambayo yako kwenye vitabu. Watu watakiwa wajifunze. Neno la mwisho, wapenzi ambao wanakutazama na wale ambao wanakufuatilia hasa darasa zako na ilmu ambayo unazitoa katika mitandao, lipi la kuambia washikamana nalo?
Mimi kitu ambacho nataka kuambiwa shikamane nacho, kwanza ni kushikamana na ilmu sahihi kutoka kwenye vyanzo sahihi. Muhammad bin Sirin ni moja katika kibari tabiina, aliwahi kusema maneno yake, inna hadha alilma dinu, ilmu ndio dini, fandhuru amman taakhudhuna dinakum, angalieni ni kwa nani mnachukua dini yenu. Lazima dini ichukuliwe kwenye vyanzo sahihi, lazima ilmu ichukuliwe kwenye vyanzo salama. Kwa mfano, Al-Imam Muslim ni moja katika ulama ul hadith, na ndo nilikuwa nimechukua ile hadithi yake toka mwanzo, ile babu bayani anna likuli ahli baladi ruyatahum, pale kwenye miandamo, na nikataja wale wapokezi wake.
Nimeandamo pale.
Ukiangalia hadithi ya 1087 1087, hadathana Yahya ibn Yahya, mimi nimemfuatilia Yahya ibn Yahya at-Tamimi, Sheikh Khurasan, ni mwanachuoni katika wanachuoni wakubwa wa ilmu al-hadith kwenye wakati wake. Yahya ibn Ayyub ndio nimemtaja, Muslim amesoma kwake, ni mwanachuoni katika wanachuoni wakubwa wa ilmu al-hadith. Kutaiba ibn Sa'id ibn Jumaili ni mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni wa ilmu al-hadith. Ibn Hujr, Abul Hasan Ali ibn Hujr As-Saadi al-Marwazi ni miamba katika miamba ya ilmu hadith, na wao wamechukua kwenye vyanzo sahihi. Ismail ibn Jafar ibn Abi Kathir ndio mwalimu wao. Huyu ni miamba katika miamba ya Madina, baadaye alihamia Baghdad. Ninachotaka kuambia watu wachukue elimu kwenye vyanzo sahihi. Wale wanachuoni wa nyakati zile walikuwa wameshiba ilmu na waliokuwa wameelewa ile ilmu rijali, ahwali rijali, kwamba huyu mtu alikuwa vipi, huyu mtu alikuwa vipi. Hiki ndo kitu watu wanachotakiwa wajikite sana kwenye ulimwengu wa sasa, mwalimu.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, neno la mwisho la ndugu yangu Sheikh Muhammad Hussein Wandoro. Na hapa tunasema tuko katika mji wa Masawi. Ni neno gumu hili na ama ni maneno ambayo yanayokufanya wewe ukahamasika sana kusoma. Amehimiza ndugu zangu wapenzi watazamaji, na hasa wale ambao wanamfuatilia ndugu yetu Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, kwamba watu wasome, wasiige tu ama kufata mifumo isiyokuwa rasmi, ili elimu iwe na baraka. Yani manake unatakiwa usome katika walimu waliokuwa wametoka katika mikono salama. Bwana, ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.